Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Staa kiongozi wa lebo ya WCB Diamond Platnumz na mwenzake Rayvanny wameziomba radhi mamlaka na Watanzania kwa kutumbuiza wimbo uliopigwa marufuku katika tamasha la Wasafi Festival. Wanamuziki hao asubuhi ya leo Disemba 21 kupitia ukurasa wa Instagram wamekiri makosa yao ya kuimba wimbo wa Mwanza uliopigwa marufuku mwezi uliopita. Katika taarifa yao wamesema kama binadamu wamekosea kufanya hivyo na wanaahidi kutorudia tena.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante.
Moyo wa mwarobaini mchungu ukiuziwa, same mara 70 huo uzungu sajaliwa,